Nikitaka kufungua program ya Microsoft Office Word na kuja kwenye Start button na click kwenye Start menu. Kama nitaangalia hapa kama itakuwepo nakuja na click kwa mfano Microsoft Office Word, lakini kama haitakuwepo hapa nakuja kwenye All Programs na click na kuja kwenye Microsoft Office folder, then naangalia kwenye list, nikikutana nayo kwenye Microsoft Office Word then nafanya na click. Kama hii folder ya Microsoft Office haipo, basi ujue kwamba program ya Microsoft Office kwenye kompyuta yako haijawa installed na utafute namna ambayo unaweza uka install. Kwa hiyo nikija kwenye Microsoft Office then nakuja kwenye Microsoft Office Word 2007 kisha na click, itafunguka program ya Office Word, na hii ndio Office Word. Na huu ndio muonekano wa Office, Microsoft Office Word 2007. Kwa hiyo kama una 2010 itakuwa na muonekano tofauti kidogo, lakini itakuwa vinawiana, au hata 2013. Ukija hapa kuna document 1 kwa maana ni jina la document, na ili jina la document litabadilika endapo nitakapo save. Lile jina nitakalokuwa nimehifadhia ndilo litakalochukua jina la hii document 1. Sawa, kwa hiyo nikija hapa kwenye Microsoft Word ndio jina la program yenyewe. Then ukija kuna Office button hii hapa, nikija nikiclick inanipa Office menu. Kwa hiyo kwenye Office menu ndio tunatumia kwa ajili ya either kutengeneza new I mean, kutengeneza document mpya, ku open kwa maana ya kufungua document ambayo imehifadhiwa, pia kusave kwenye kusave document kwenye computer, kuprint na vitu vingine vya mfano wake. Kwa hiyo ni Office menu. Nikija pia kwenye hii hapa tunasema ni quick access toolbar, kwa maana kwamba vile vitufe ambavyo utakuwa unavihitaji mara kwa mara una uwezo wa kuviweka kwenye quick access toolbar. Mfano mdogo, nikija hapa tunaona kuna hii new document. Kwa hiyo nikitaka kutengeneza new document every time nakutakiwa nije ni click na kuja kwenye new. Lakini kwa mfano nikija nika click hapa naweza nika add hii button ya new. Nikiclick badala ya kuja huku naweza nikaja tu hapa new, nikiclick natengeneza new document. Kwa hiyo hapa kwenye quick access toolbar una uwezo wa kuadd vitufe ambavyo utakuwa unavitumia mara kwa mara. Kwa hiyo nikiclick open inaweka, nikija nikiclick print, email naweka, nikitaka kuweka print preview nikiclick inaweka, nikitaka kuondoa nakuja na click na natia tiki tena, na click tena kwa kuondoa tiki. Kwa hiyo nikiclick ile save inaondoka. Nikija nikiclick nikisema open, nikiclick open nafanya nini? Inaondoka. Lakini kuna vitufe ambavyo havipo kwenye hii list hapo, ungependa na vyenyewe viwepo huko. Kwa mfano nikija kwenye view na uwezo wa kuja kwa mfano kama hii zoom, nikija niki right click, oh zoom ipo tayari. Nikija kwa mfano na hiyo ni print preview. Nikija hapa niki zoom, niki right click sorry, nikisema add to quick access toolbar, hichi kitufe kinakuwa added. Nikitaka view side by side na right click nasema add to quick access toolbar, inakuwa added. Nikitaka kuondoa naifuata na right click nasema remove to quick access toolbar, nikija na right click nasema remove to quick access toolbar. Kwa hiyo ni quick access toolbar. Sasa pia una uwezo ikawa juu au ikawa chini ya ribbon. Kwa hiyo kwa mfano hapa iko juu ya ribbon, lakini nikija nikiclick hapa nikisema show below the ribbon, nikiclick inakuja inaonekana chini. Nikija pia nikiclick nikisema show above the ribbon, inaonekana juu above the ribbon. Sasa hii hapa ni ribbon, huu bapa wote. Sawa, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo zote unavyoviona huko kuanzia home na kuja mpaka hapa chini yote tunasema ni ribbon. Sasa ribbon ina contain nini? Na hizi tabs ambazo kuna home tab, kuna insert tab, kuna page layout tab, kuna reference tab. Sawa, kwa hiyo zote kwa ujumla tunasema ni tabs. Kwa hiyo kwa mfano nikisema home, nikiclick hivi vitufe vyote vinahusiana na home tab. Nikisema page layout, hivi vitufe vyote vinahusiana na page layout. Nikisema reference, hivi ni vitufe vyote vinahusiana na reference. Kwa hiyo una switch kwa kuclick, au pia kama unatumia mouse ambayo ina goroli, nikileta tu mouse usawa huu bapa, nikiwa nazungusha goroli na uwezo wa kufanya nini? Wa kuswitch. Sasa hii ribbon inawezekana ikawa maximized kama hivi, lakini pia inawezekana ikawa minimized. Kwa hiyo kwa mfano nikija hapa nikiclick nikisema minimize the ribbon inakuwa minimized. Nikija nikiclick hapa nikisema nikiondoa tick ya minimize the ribbon nikiclick inakuwa maximized. Au kwa mfano nikija kwenye active tab, kwa mfano ya home tab, nikidouble click inakuwa minimized, nikidouble click inakuwa maximized. Hapa kwenye document window ndio sehemu ambayo tunaandikia taarifa zetu. Kwa hiyo kwa mfano nikitaka kuandika nakuja naandika kwenye hii frame na hii document window, I mean sorry, na hii document section inakuwa ina size kulingana na size ya karatasi ambayo utakuwa umeichagua. Kwa hiyo kwa mfano mtu akija kwenye page layout akichagua size ya letter itakuwa letter, akisema labda kwa mfano A4, akikliki inakuwa na size ya A4. Akija kwenye size akisema A3 basi itakuwa na size ya A3. Itakuja kuangalia baadaye.
Okay, kwa hiyo ni document section ambayo ndio sehemu unaandika taarifa zako, na nikija hapa pembeni kabisa nikiclick inaniambia view ruler, nikiclick ruler inaonekana, nikiclick ruler inapotea. Kwa hiyo pia kuna ruler ambayo ukitaka kuonyesha unaweza kuionyesha. Hapa chini tuna status bar, sawa. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa inaniambia kuna idadi ya words ambazo kwa sasa hivi inaniambia ni 0 kwa sababu sijaandika chochote, lakini nikisema labda this is amazing lesson, sawa, inakuja inaniambia na idadi ya maneno mangapi? 4. Nikiclick, nikija hapa nikiclick itaniambia idadi ya pages ambayo tuna page moja, idadi ya maneno 4, idadi ya characters without spaces na idadi ya herufi bila nafasi ni 19, idadi ya herufi pamoja na nafasi ni 22, paragraph ziko moja na lines iko moja. Kwa hiyo nikija na close, na hizo taarifa tumepata kwenye status. Kwa hiyo ukitaka kuadd vitufe hapa chini, unakuja usawa huu bapa, una right click, unatia tiki kile ambacho unataka kukiweka. Kwa hiyo nikisema line number inakuja inakaa. Nikiondoa tiki, kwa mfano word count, word count inaondoka. Nikisema spelling and grammar inaondoka. Nikisema language kama itakuwepo inaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku nikija nikiklik pembeni inapotea. Then nikija hapa kulia kabisa kuna hii zoom, kwamba nikija huku na zoom document yangu, nikija hapa napunguza, au nikija hapa nikiwa na click hichi kidude nikidrag, nikiwa nasogeza kulia na kushoto bila kuachia, inakuwa ina zoom. Lakini shortcut unatumia control kwenye keyboard, kitufe chako chini kabisa, mstari wa chini wa mwisho upande wa kushoto kimeandikwa CTRL kwa maana ya control. Nikibonyeza control nikiwa nazungusha gorori kwenye mouse, inakuwa na uwezo wa kuzoom na kupunguza. Sawa. Kwa hiyo kwa uchache hiyo ndio interface ya Microsoft Office Word.